Imeiva wapi cameraman?
Yeah.
Sasa kutafutia imeiva poa cameraman. Uniambie ni kama ya supermarket ama Imeiva vipi?
Imeiva bwana.
Ah, cameraman.
Very nice one.
Eh.
Lafamas, Lafamas. Wakulima, ongezeni kilimo, wafugaji
Eh.
Tumebarikiwa na mvua leo, lakini tumesema hata inyeshe lazima tufike.
wote, usiwache mifugo. Wakulima, pandeni mahindi na mboga, pia maharagwe na wimbi, hivyo ni vyakula bora vya kujenga mwili.
Umenikaribisha.
Wafugaji.
Congratulations man.
Karibu baba.
Mm.
Kazi safi.
Mm.
Eh? Karibu sasa.
Wa.
Na seedlings bado iko.
Oh, unakula tu.
Ladies and gentlemen, so hapa ndo mahali ulikuwa unasikianga Garden of Eden. So I'm with my great friend here. It's called Moses. And the way you are surprised, hata sisi tumeshangaa. You mean hata hapa Uasin Gishu? Eh? Huwa tumeamini hizi vitu zinatoka majuu, zinatoka ng'ambo. Hazitoki ng'ambo. Hata hapa inapatikana. Congratulations Moses.
Karibu baba.
Kazi mzuri.
Asante.
You know, you told me about this, uliniambia kuhusu hii lakini sikuwa naamini. Lakini mvua imetuzuia, lakini nikasema lazima tukuje.
Karibu.
Na nashukuru Mungu, hata kama mvua imenyesha, yote ni baraka na naona pia umebarikiwa hapa.
Ndio hiyo sasa.
So hii ni apple unapanda hapa.
Hii ni apple napanda hapa. Specific Wambugu apple na Braeburn.
Okay.
The other side tuko na Braeburn ziko pande ile, lakini ni Wambugu.
Hiyo ni breed.
Hizo ni breed, kuna breed mbili, hiyo Braeburn na hii Wambugu.
I thought apple tu ni apple.
Na zinafanya vizuri No. Hata ni more than that. Hata hapo mbele kuna hiyo Golden Dorsett.
Oh. So hii maneno ulianza lini ndugu yangu?
Ukulima tumeanza kitambo, tumepanda vitu mob. Tukibadilisha tukibadilisha, lakini mwisho mwisho tumeland kwa apple.
Oh.
So tulianza na passion.
Kwa sababu the last time I came here sikuona kitu kama hii. But I remember you shared kwamba unataka kujaribu apple.
Exactly.
And now this is the result.
Ndio hii matokeo. Tulikuwa tunapanda na naambia ifanyi Doubting Thomas, lakini with the time ndio hiyo sasa.
So ulianza aje? Yani ulianza na miti ngapi?
Si tukianza in fact miti tulikuwa tunatoa kwa Wambugu.
Kwa Wambugu.
Wambugu iko Nyeri.
Okay.
Na siku hiyo kulikuwa kugumu sababu hawezi kuuzia less than 10 trees. Na ulipe 10 trees akutumie. So tulianza tu polepole miti 10, 20 mpaka pale tumefika sasa tuko na miti 100 na the other side tuko na karibu 100 za tumeweka mpya. Na bado tuna expand pande ile ingine tunaweka pixie karibu 300.
Na upande wa apple naona ni kama umefanya spacing. At the same time naona unafanya dripping, si ndio?
Exactly.
Tell me the reason behind dripping. Apple inahitaji maji kwa wingi ama nini?
So sasa ile watu nyinyi mnalia ati mvua ina mapotea, jua ni kali. Sasa ile kuna jua kali, upepo, maji the best. So maji lazima. Na si maji ya kubahatisha, ni maji unapea maji mingi ya kutosha.
Okay. Na soko ikoje?
Soko kwanza ndio soko wa kwanza. Soko namba ni wewe. Sababu hii apple yetu hatujauza kwa mtu soko wa kwenda kuuza.
Okay.
Kitu 30 minutes ago sasa customer wamekuwa hapa.
Oh. Wonderful.
30 minutes wamekuwa hapa. So hizi apple in short umeuliza customer wako wapi? Customer ni wakulaji. Hata sijauzia mtu ya kwenda kuuza.
Wow. I'm amazed.
Na ukiona tuki extend ni kumaanisha soko ni kubwa.
So actually mkulima, hii ni real. Hapa hivi hatufanyi ati content sijui ya uongo. This is here in Uasin Gishu, place called Yamumbi still. And my friend here, some, I don't know, was it 3 years ago, 4 years ago? I visited this farm, nilitembea hapa. And by then I was following up on him kuhusu fuete na as. Upandaji wa avocado. Na back then I remember Moses shared with me kwamba you want to try, anataka kujaribu upanzi wa apple. My friend, just the way you are Umeshangaa, hata mimi nimeshangaa. I'm now munching apple. Ni nini ilifanya hadi ukapanda apple? Twende hivi. Nionyeshe hii shamba bana.
Number one, kuna ile msukumo ya hii shamba. Hii shamba kutoka kitambo ni ya matunda.
Ni ya matunda.
So tunajaribu ile kitu watu hawajafanya. Sababu ukifanya ile kitu kila mtu anafanya, mtaenda soko nyinyi wote. So unajaribu kitu unique.
Something that is not there.
Something ile utaenda kwa soko ukiwa peke yako. Lakini ukisema tupande mahindi wote, tutakutana soko wote. Sasa hivi mnalia mvua mahindi, sisi tuko soko.
Wow.
So ile kitu unafanya tufanye vitu different ni hiyo. Hamtakuwa na hiyo mng'ang'ano ya watu kwa soko.
So mimi naona ni kama wewe ndio uko unique. Na everywhere I've gone nimeona watu wamepanda mahindi, wamepanda avocado, and this is for the first time mimi naona apple. So Moses, you told me kwamba kuna variety of apples.
Yes. Exactly.
You mentioned different types. Sasa ni gani?
Hii hapa, hii ndio Golden Dorsett.
Golden Dorsett.
Golden Dorsett. Unaona hii imezaa mpaka inafanya Inavunjika.
Inavunja.
So hii inaweka matunda vizuri sana. So Golden Dorsett, hii ni Wambugu, the other side ni Braeburn.
Wambugu ni gani hii?
Wambugu ni Hii ni Wambugu.
Oh.
Tofauti shape. Shape tu. Taste inabadilika tu kidogo.
Oh, na in terms of ile kuzalisha between hii Dorsett na hiyo Wambugu, gani inatoa matunda mingi sana?
Kwa sasa Wambugu.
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 This one, eh?
Wambugu. Lakini hata Braeburn, sasa ndio hii hapa.
Hii inaitwa Braeburn.
Braeburn bado inazaa, lakini still bado ile bado iko juu. Hii ndio Braeburn.
Na hii yenye namumunya hapa ni gani?
Hii ni Wambugu.
Wambugu.
Hiyo ni Wambugu.
My director, hii ndio inaitwa Wambugu.
Tamu sana.
Very sweet, very sweet.
Wambugu.
Tuko na apple hapa. Na sio mbali. Ni hapa tu ya Mombi. Fika hapo junction ya Mombi Junction. Hapo utaona duka inaitwa Lafamas. From there utapata direction ya kuja kwa Moses na utapata fresh apple. Sio zile zimekaa supermarket sana, zimewekwa kwa nini? Kwa fridge. Eh? These are fresh, eh? Unachuniwa ukiona na nitasema ni tamu sana bana.
Karibu, karibu. Karibu.
You're doing a good job.
Asante.
This is amazing. So hii space unapea apple ni kiasi gani?
2 by 2. 2 by 2. 2 by 2 inafanya vizuri. Lakini hapo unaweza weka 2.5 sababu unaona pale zikishikana, in between ikishikana haina issue. Sasa hapa ndio inatakana kuwa na nafasi kubwa. Sababu ya kuchuna na kuspray.
Na how long does it take an apple to mature ndo uanze kuvuna? Inachukua miaka ngapi? Ukipanda miti.
In a good management, within mwaka moja, 1.5. Nadhani uone matunda ya kwanza.
Wow. Na utaivuna kwa muda gani?
So tuko na season mbili. Kuna season ya kwanza ya Feb na March.
Feb na March.
Hiyo ni season ya kwanza. So tuko season ya pili. Inaanza August na September.
Mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka.
Ni mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka.
Miti moja inakupa matunda ngapi?
On average kuna miti tumehesabu ilikuwa na karibu 100. 100 to 110.
Oh, miti moja.
Miti moja.
Hivi hivi inakupea
Hivi moja. Lakini hizi tumechuna.
Kwa hiyo tayari mumechuna.
Hizi tumechuna. So sasa ziko na matunda ni pande ile.
Oh.
Lakini ikiwa kwa peak, ikiwa kwa peak inatakana ikupe 300, 200 to 300.
Na
Au mti mmoja unaweza nunua 10,000 shillings kwa mti mmoja.
Si upige average, hapo sasa ni pesa ngapi kwa soko? Average ya 60 to 30 bob.
40.
50 to, eh?
Recently nimenunua tunda moja 40 bob.
40 bob. Si hapa kwa shamba uipe na 30 bob. 30 bob upige na 100.
Na 100.
Sio ni 3,000. Uuze mara mbili kwa mwaka.
Na the question I wanted to ask. Umesema kwa mwaka tunachuna mara mbili.
Exactly.
Na miti moja inaweza kupea 130 or 20 matunda kama hii.
Hata ipe average ya 100. So tuseme 200 kwa mwaka.
Na wakati unapopanda hii apple, mimi naona umetumia organic manure hapa. Unatumia pia mbolea hizi zetu za kawaida za kupanda mahindi ama hiyo sio recommended food?
Mbolea yenye recommended kwa apple ni 17 17.
17 17.
CDAP.
Oh.
17 17.
Totally different from na ile ya mahindi.
Totally different. DAP ni mahindi na matunda ni vitu mbili tofauti. So ndio 17 17.
Hiyo inapatikana kwa maduka?
Inapatikana kwa maduka.
Good.
So 17 na ikiflower utapiga dawa ya kuzuia maua kuanguka. Hata kama unajua miti ukilisha vizuri haiangushi maua. So hii miti ni kuilisha vizuri.
I agree with you.
Haya, wadudu ni kuangalia, hupigi dawa sababu ati inapigwa tu. Unaangalia kama kuna wadudu utapiga, kama hakuna unaiwacha tu hivyo.
Wow, this is good job, Moses.
Hizi pia zinahitaji nyuki.
Pollination lazima, si unaona hii net tumeweka pande hii ina shimo kubwa. So lazima nyuki waingie. Hata ukicover net lazima uache net moja nyuki vile wanaweza ingia.
Hiyo net ya juu ni ya nini?
Hiyo ya kuzuia ndege.
Oh.
Challenge kubwa na apple ni ndege.
Ndege.
Ndege Wanasumbua sana.
wanasumbua sana. So that means kama unataka good pollination ukuwe na mzinga ya nyuki pia karibu.
Hata niko nazo pale chini.
Uko na mzinga ya nyuki?
Niko na mzinga Pale.
Nyuki around. Wow. So as you can see, farming is, ukulima ni biashara and farming is fun. I mean, every day we keep on telling you that apart from the profession that you're doing, you can still do something at your backyard and earn something. Now, my friend here has apple trees and they are more than 1,000, eh?
No, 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 hizi ni 110 na the other side tumeweka 100.
Yes.
Lakini naenda tukiextend pole pole.
Kijana, piga hesabu bana. Piga hesabu na ile space uko nayo nyumbani, unaweza fanya kitu ya maana sana. Hii nini inachukua muda gani ukiharvest hii apple?
Kuharvest hii this generation. Kuna apple ziko na 400 years.
400 years.
Zile za kwanza. Ukienda States za America huko, utapata apple zilipandwa na mababu za kitambo sana.
You see?
Inakuwa kubwa.
Itakuwa kubwa, lakini
Can it be, haiwezi enda zaidi ya hii?
Urefu haiendi, kupanuka.
Inategemea na breed.
Kupanuka ndio itapanuka kabisa. Lakini kwenda juu haiendi zaidi hapo.
So, kile najaribu kusema, panda miti ya avocado, panda miti ya apple, na muda inavyoenda utakuwa unavuna, unatengeneza kakitu yako. There is no time of wasting, and we will be visiting more farmers and to bring you more episodes on farming. This is dragon fruit.
Hii ni dragon fruit na inafanya poa. So hivi ndio unapanda na unaipea support sababu haiwezi panda peke yake. So ikifika pale zina hang. So hizo zina hang, hizo ndio zitazaa.
Oh.
Nasema hii ni kitu expensive.
Dragon fruit, enda angalia bei ya dragon. Na sana sana haitumiwi kama matunda, ni dawa.
Ni dawa, eh?
Ni dawa.
This is amazing.
Lakini ni very sweet, matunda tamu sana.
So apart from apple, hii dragon fruit, kuna any other type of fruit within yenye unapanda?
Kuna pixie the other side na macadamia.
Tuonyeshe hizo macadamia.
Sawa.
Wow.